Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika Nukta. Leo tuongelee kiungo muhimu sana, kiungo ambacho watu wengi hawakiangalii vizuri, kiungo ambacho kwa sasa ndicho kinaongoza katika maradhi tofauti tofauti dunia nzima. Hivi sasa tena hakiathiri tu wazee, kinaathiri mpaka vijana, kwa sababu hatukitunzi vizuri. Figo ni muhimu sana katika kila mwili wa binadamu, na kazi ya figo ni kusafisha damu katika mwili. Inatoa ule uchafu ambao unapatikana katika mwili kwa njia ya mkojo. Vile vile itaweza kutoa, kama kwa mfano ulikuwa unatumia dawa ambazo zinafaa zitoke, zitatolewa na figo. Vile vile kama kuna shida yoyote ama sumu yoyote ambayo ulitumia, njia ya kwanza na ya muhimu itakayotoa sumu hii katika mwili wako ni njia ya figo. Kwa hivyo ni muhimu sana ya kwamba tuweze kutunza figo zetu, lakini sahihi imekuwa kwamba kila mtu anaugua ugonjwa wa figo, kila mtu anafanyiwa transplant ya figo. Wagonjwa wamezidi katika hospitali kwa sababu ya magonjwa ya figo. Na ni kwa nini mambo haya yamezidi hivi sasa? Sababu zipo tofauti tofauti na tutaziangalia, lakini kwanza tujue, je, unajuaje ya kwamba uko na ugonjwa wa figo? Hasa hasa watu wengi watakuja wana maumivu katika sehemu yao, yani ya tumbo, lakini kwa nyuma, sehemu ya katikati kabisa, juu ya kiuno, maumivu mengi sana kiasi cha kuwa watashindwa kutembea ama maisha yao hayataenda kulingana vile inavyotakikana yaende kwa sababu ya maumivu haya. Wengine watakuja na shida ya kwamba wanakojoa damu kwa sababu ya maradhi tofauti tofauti ambayo katika figo. Wengine hawatakuwa wanakojoa kabisa sababu figo zao hazifanyi kazi vile inavyotakikana. Na kama mikojo haitoki vile inavyotakikana, ama kama inatoka na damu na maumivu haya tayari yenyewe, hizi ni shida muhimu sana, kwa sababu kama mkojo hautoki, basi inamaanisha zile sumu na ule uchafu unabaki ndani ya mwili wako, na ikibaki ndani ya mwili wako inaleta madhara tofauti tofauti, kuanzia juu kwenye ubongo hadi chini kwenye wayo. La kwanza. La pili, kama utakuwa unakojoa damu, basi damu yako tayari inapungua kila unapoenda choo. Kila unapoenda kujisaidia, damu inapungua kwa sababu ya maradhi haya ya figo. Ni muhimu sana tuzichunge figo zetu, kwa sababu figo zikishaharibika kweli unaweza fanyiwa transplant, lakini zikishaharibika basi yale madhara yake yanakuwa ni mengi. Na figo ikiharibika inaathiri kiungo kingine kinachoathiri kiungo kingine. Kwa mfano, figo ikiharibika basi maji yanakuwa yako mengi katika mwili, uchafu unakuwa uko mwingi katika mwili, itaathiri maini. Maini ile kazi yake ya kuzungusha damu na kusafisha damu pia itakuwa haifanyiki vizuri kwa sababu damu ama maji yamekuwa mengi katika maini. Hivyo hivyo inaleta shida tena katika moyo kwa sababu damu haisongi vizuri katika mwili na uchafu hautoki. Na vile vile ile damu ambayo imeketi katika ini na vile vile pia itakuja iketi katika moyo wako, moyo ufanye kazi kwa ziada, ilete gonjwa lingine la moyo. Kwa hivyo kama uko na shida ya figo inaweza kukuathiri kuanzia juu kichwani hadi chini wayone. Ni muhimu sana tutunze figo zetu. Sababu gani tunakuwa na shida za figo? La kwanza na la muhimu ni kwamba hatunywi maji ya kutosha. Maji tunayokunywa utapata tu ni glasi moja, na vile inavyotakikana ni kuanzia glasi 5 kuelekea mbele, ili kutoa ule uchafu wako. Unavyozidi kutoa uchafu, unazidi kusafisha mwili wako na unazidi kuwa na afya njema. Vile vile madawa tofauti tofauti tunayokunywa, hususan dawa za maumivu. Hizi dawa zinatuathiri sana na ni muhimu tuziangalie, hususan wanawake na pia wanaume. Kama unaumwa na kichwa, angalia unakunywa dawa gani, usinywe tu kwa wingi. Ni muhimu tutunze figo zetu, tufanye mazoezi, maanake ukiharibikiwa na figo maisha pia yanaharibika. Na hii ni Nukta.